Afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya New Dawn Non-Woven ambayo kwa kawaida huunda mifuko ya kubebea vitu sasa imeanza kuunda barakoa ili kusaidia umma kujikinga COVID-19. Sasa angependa serikali kuruhusu wafanyakazi wake kuendelea na kazi hata usiku. Alex Mwangi na mengi zaidi.
Janga la COVID-19 limesababisha kusitishwa kwa shughuli za kila siku katika maeneo mengi duniani. Huku baadhi ya kampuni zikiwa na changamoto ya namna ya kushughulikia wafanyikazi wao, kampuni ya New Dawn Non-Woven inayotumia ubunifu wa kipekee inawaajiri vijana zaidi.
Ile material kubwa inatumika ni ya non-woven, ni ile tu tunatumia kwa kutengeneza bag za non-woven. Ni venye ya non-woven ni mzito, ya mask ni rahisi. Tayari tumechukua sample zetu, tumezipatia KEBS.
Watu wengi wenye wako hapa wako below the age of 30.
Makataa ya kutotoka nje usiku kati ya saa 1 jioni na saa 11 alfajiri, hata hivyo, yanaiathiri pakubwa kampuni ya New Dawn Non-Woven.
Tunawasaidia kupigana na hii janga iko ya ugonjwa, ituruhusu kufanya kazi usiku na mchana, ndio tuweze kutengeneza mask mingi, ndio tuweze kusaidia wananchi.
Kampuni hiyo iliyo Kiambu inanuia kutafuta mbinu za kuunda vifaa zaidi vya kuwasaidia wafanyikazi katika sekta ya afya kujikinga zaidi na COVID-19.
Tukisaidiwa na serikali yetu kuu, kitu kama hii tumetengenezea hapa ya kuzuia hata madaktari wetu ama nurses zetu wakijaribu kupigana na hii janga, wanaweza kujizuia na hii.
Kampuni ya New Dawn Non-Woven ilianza kuunda barakoa majuzi kufuatia tangazo la serikali kuwataka wenye viwanda kuchangia ubora wa jamii. Alex Mwangi, NTV.